Kutoka katikati kabisa ya jiji la Arusha, leo tumekutana na Malkia wa Nguvu ambaye pia yeye anafanya biashara yake hapa kama unavyoona. Anauza supu fulani hivi za pweza. Chapchap, ukisikiliza supu ya pweza kwa upande wa kanda ya kaskazini inakuwa ni kitu fulani hivi cha kustajabisha, si ndio? Kwa sababu haya mambo ni ya mambo fulani hivi ya pwani. Lakini sisi pia huku Arusha tuna haya mambo, na huyu hapa mama tuko naye hapa mbele, so tutapiga naye story ili tufahamu biashara yake kiufupi, lakini pia kama ni mpenzi wa kutumia supu ya pweza basi sio mbaya siku moja moja ukajisogeza hapo kwa ajili ya kupata supu hii na mambo yako yakaenda vizuri kabisa. Mimi pia nilipata time ya kuila hii supu, ilikuwa siku ya jana, nadhani hata na leo naweza tukazungumza vizuri na mama tukapata kidogo hapa tuone matumbo yatakaaje, alafu mwisho wa siku itakuwa poa zaidi. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mzima?
Mzima.
Tuanze kwanza na kazi zinaendeleaje hapa?
Nashukuru Mungu zinaendelea vizuri.
Pia mtazamaji angetamani kukufahamu kwanza kwa majina before kuendelea.
Kwa majina anaitwa Zaituni, lakini kwa umaarufu ni Mama Pweza.
Mama Pweza imekuja baada ya kuanza kuuza hivi vitu, maana ni vitu fulani hivi amazing.
Yes, kwa sababu kwa Arusha ni mara ya kwanza mimi kufungua, kwa wengi wananiita Mama Pweza, Mama Pweza.
Na kwa hapa kwani una muda gani mpaka sasa hivi?
Takriban miaka 4.
Takriban miaka 4 kabisa. Na ni matumaini yangu kuna faida nyingi ambazo pia umezipata kutokana na hii kazi ambayo pia wewe umeamua kama Malkia wa Nguvu kujiajiri mwenyewe kabisa. Pia mtazamaji angependa kufahamu labda faida ambayo haijui yeye pia ambayo umeipata wewe kutokana na hii kazi. Unaweza ukatuambia kidogo?
Kwa sababu kazi ni msingi wa maisha. Kiukweli of course ina faida kwa sababu unasomesha watoto na yani naweza kujimudu kwenye maisha bila kutegemea kuomba. Hivyo hiyo ni pia faida moja kubwa sana.
Hivi naona kuna vibakuli vingi vingi hapa. Kila kibakuli kimoja ni shilingi ngapi?
2000.
Okay. Na hii ni bei ambayo tangu unaanza au imekuja hapa katikati ukapandisha au ikoje?
Nilipoanza nilianza na 1000 ndani ya miaka 3 yote. Kupandisha nimepandisha mwezi wa tarehe 1 mwezi huu, mwaka huu.
Na hapo unakuwepo kuanzia asubuhi mpaka jioni au ni jioni tu mida kama hii?
Wengi wanapendelea jioni, maana hata nikija mapema mtu akwambia siwezi kunywa mpaka giza liingie. Kwa hiyo mara nyingi na mimi napendelea kuja jioni.
Kwa nini watu hawapende kunywa au kuitumia hii kukiwa tu muda wa kawaida, yani mpaka giza liingie?
Huku unajua si wenyeji sana wa hii pweza. Kwa wengi yani mtu anakuja akiwa amepata sifa kuwa inasaidia nguvu za kiume. Kwa hiyo mtu anaona kuliko nywe saizi fulani ataniona, fulani ataniona. Hawanywi kwa burudani, yani wengi wanakuja kwa kuwa wameaminishwa.
Hapo hapo hebu tutulie kwanza hapo na mimi nipate kuelewa kidogo kwa siku ya leo. Nadhani wewe pia unaweza ukanipa elimu kidogo. Wengi ndivyo wanavyoamini kwamba hii supu ya pweza na mambo ya nguvu za kiume kidogo ni vitu viwili ambavyo vinashabiriana. Kuna ukweli ndani yake?
Inawezekana kuna ukweli kwa sababu mimi ni mwanamke. Hilo yani siwezi kujibia moja kwa moja, ila ukinywa supu ya pweza inawezekana labda yani kama una uchovu unaondoka, unahisi joto, kama ulikuwa unahisi baridi. Kwa hiyo labda inawezekana ikawa inasaidia kwenye hizo nguvu za kiume.
Kwenye upishi wake pia, kama kuna mtu anatamani kuitengeneza, kwa sababu hii hapa, huyu ni samaki wa baharini, kama kuna wengine hawafahamu. Kama umfahamu pia, ushakuona samaki ana mikia mingi mingi hivi, umeona? Huyo ndo pweza kama unavyomtazama hapo, mama anamwandaa. Hivi mama, tungependa kufahamu pia kama kwa wale ambao ukitaka kumwandaa ni vitu gani uvizingatie ili mpaka anapokuja kutoka na kamilika kuingia kwenye bakuli na mtu amtumie kwa ajili ya matumizi ya kama chakula, ni vitu gani anavizingatia?
Kwanza jinsi ya kumsafisha, kwa sababu kidogo yuko tofauti na samaki wengine. Kwa kwanza unatakiwa uhakiki kwenye kumsafisha. Ukishamsafisha, unaandaa jiko lako, unaweka sufuria, maji yakishapata moto unamuweka. Ukishamweka unatia na chumvi. Ukishatia chumvi, basi akichemka mwenyewe huwa anajichuja supu yake mwenyewe. Yaani mwenyewe kawaida anajitoa ladha yake na supu yake. Na mwenyewe huwa ndo anabadilika rangi yeye mwenyewe. Kwa hiyo akishaiva ukimtoa, kuna wengine wanapenda kuchemsha, kuna wengine wanapenda kukaanga, ila kukaanga ana testi zaidi. Kwa hiyo ukimweka, ukimshamchemsha, ukimtoa ameiva, unamkaanga, basi unaweka viungo pembeni, maana si kila mtu anapenda na supu, wengine wanapenda kula hivi hivi.
Kumbe sio lazima kuchanganya wakati unaipika kuichanganya na viungo moja kwa moja.
Hapana, wengi wanapenda hivi sosi ikiwa pembeni.
Sasa kwa sasa hivi mpaka sasa hivi unajua umeshajitengenezea mpaka jina, wanakuita Mama Pweza kutokana na hii supu ya pweza ambayo pia unaitengeneza hapa Arusha. Labda matarajio yako labda kutengeneza kama ile ya kukaanga na nini ili watu waendelee kupata ladha tofauti. Hayo matarajio yapo?
Yapo, kama mfanyabiashara huwa najaribu kufanya kingine cha zaidi, kufanya hiki cha zaidi. Ndio maana unaona hapa kuna vitunguu, kuna tangawizi, kuna ukwaju, kuna pilipili. Lakini unaweza kaenda sehemu ukakuta tu pilipili na pweza. Ila mimi naendelea kutoa idea nyingine nyingine, yani niwe tofauti, labda niboreshe zaidi.
Sawa, wakati tunamalizia malizia kwa nafasi ya upendeleo kabisa, mimi nadhani sio mbaya ukimpa location mtu ambao pia anatamani, yupo Arusha au ndo anaingia Arusha, ametoka zake Pwani, lakini ndo mambo yake haya, anakupatapataje mpaka anafika hapa ili aweze kupata hii kitu?
Kama ndo unakuja Arusha, kwa sababu nilipo sio mbali na mjini, ni katikati ya mjini. Unauliza tu Mega Complex, ukishafika Mega Complex unaniona. Kwa hiyo tunaita mjini kati au Bondeni, mtaa Bondeni. Kwa wateja wangu wote karibuni.
Neno la mwisho kwa malkia wa nguvu kama wewe ambao wanatamani kufanya vitu vikubwa ili waweze kujipatia kipato wao kama wao.
Kwanza usihofu, toa wasiwasi, simama, jiamini. Kwa maana hata mimi mara ya kwanza mtu kimuuliza pweza haelewi, lakini nilisema nitafanya, nitajua hapo mbele. Mtu akwanza huku pweza, pweza huku kuna wapi na wapi, lakini nilitoa hofu, nilijiamini na nikasimama.
Mbali labda na hizo faida zingine kutokana na hii supu ya pweza, labda wanasema hivyo, wana imani kwamba nguvu za kiume na kutoa uchovu si na nini, kuna faida gani zingine ambazo tunazipata kutokana na supu ya pweza?
Faida zingine za supu ya pweza kwa mama mjamzito, mtoto yani mama mjamzito akinywa supu ya pweza, mtoto huwa anazaliwa akiwa ana akili, yani ubongo wake unakuwa unafanya kazi sana anapoendelea kukua. Pili, kwa mama mzazi mtu aliyojifungua inasaidia sana kutoa maziwa. Unakuta mwingine akijifungua anapata shida kutoa maziwa, lakini akinywa supu ya pweza maziwa yanapatikana kwa wingi. Na kwa mtoto mdogo pia ni nzuri kwa sababu ya mfumo wake wa akili unakuwa uko vizuri zaidi. Kwa hiyo supu ya pweza imegawanyika kwa mama, kwa baba, kwa watoto.
Hivi mnawapataje hawa?
Kwa huku tunaagiza kutoka huko Tanga, Kilwa, Dar es Salaam, Mafia. Kwa sababu wanapatikana kwenye bahari na huku bahari hakuna.
Sawa, tayari tumemaliza hapa katikati kabisa ya jiji la Arusha. Of course tulikuwa na Malkia wa Nguvu ambaye pia yeye anajihusisha na kazi ya kuuza supu ya pweza. So tumemaliza naye hapa, nadhani tukutane kwenye taarifa zingine, lakini siku zote usiache kusubscribe, like, comment na kushare. Big shout out kwa Malkia wa Nguvu wote ambao pia wanaendelea kupambania kombe kwa ajili ya kuinua kipato chao binafsi, lakini pia kuinua pato la taifa. Nyuma ya kamera ni Deco B, mimi naitwa Simon Always, wananiita Moni himself Mr. Code 133, kama unavyonipata vivyo hivyo kwenye mitandao ya kijamii kama Moni himself _TZ. Hii hapa ni Kiswahili TV. Always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.